Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia, wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko, akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko.
Naomba nisikilize. Mungu anao mawazo mema kwa ajili ya maisha yetu. Nasema tena, Mungu tunayemtumikia nyakati zote ana mawazo mema sana kwa ajili ya maisha ya mtu mmoja mmoja. Ukisoma Biblia ya neno inazungumza kwa tafsiri moja nzuri sana. Ni Yeremia 29. Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, kwa maana ninajua mipango niliyo nayo kwa ajili yenu, asema Bwana, ni mipango ya kuwafanikisha, wala sio mipango ya kuwadhuru, ni mipango ya kuwapa tumaini katika siku zenu zijazo. Kwenye tafsiri ya Biblia zingine anasema, ninao mawazo nayowazia kuwapeni tumaini katika siku zenu za mwisho. Lakini hii imeleta uzito, inasema nina mipango mizuri kwa ajili ya maisha yenu. Unaweza ukamshangilia Bwana kwa maana na mipango mizuri kwa ajili yako. Wakati wazazi wa kawaida tu wana mipango mizuri kwa ajili ya watoto wao, wasome, na baada ya kusoma wawe na kazi, na baada ya kuwa na kazi wawe na maisha yao wenyewe, wajitegemee. Na hatimaye wazazi wanategemea kuona wajukuu wanatokea. Jamani, amina. Lakini pia Mungu kama baba yetu anatamani kuona tunastawi maeneo yote mawili. Narudia tena, mpango wa Mungu kwa kanisa sio kustawi mkono mmoja, sio kustawi upande mmoja. Na ndio maana nimesoma kitabu cha Methali kinasema katika mkono wa Mungu, Mungu ameshika nini? Ameshika siku za mtu, na katika mkono mwingine wa Mungu ameshika utajiri. Mwambie mwenzako, asante Baba, kwa maana katika mkono wako umeshika maisha yangu, katika mkono wangu umeshika utajiri. Utajiri ni wa nani? Utajiri ni wa watoto wa Mungu, kwa maana walikusudiwa wawe wabarikiwa. Wengine wanaweza wakafanikiwa kwa sababu ziko njia nyingi za kufanikisha watu, lakini sisi ni wabarikiwa. Narudia tena, sisi ni wabarikiwa. Na kama ni wabarikiwa, anayetubariki ni Mungu. Tukikaa kwenye kanuni, anayetubariki ni Mungu. Najisikia furaha jioni ya leo, maana kuna watu hapo kwenye kanuni ya Mungu, maisha yenu kiuchumi yataenda kubadilika, maisha yenu kiuchumi yatainuka katika jina la Yesu. Ni kweli tumeokoka. Wakati mwingine tulifika mahali tukadhani unasimama tu na mkono mmoja, wokovu wokovu mpaka Yesu anarudi. Halo, tunahitaji na upande mwingine uchumi uimarike. Nasema tena, tunahitaji uchumi uimarike. Nasema tena, tunahitaji uchumi uimarike. Tunapozungumza habari ya uchumi, tunazungumza habari ya kufanya kazi. Hakuna uchumi ulio mzuri ulioimarika kama kuna mtu afanye chochote. Nielewe? Yaani ukisikia nazungumza Nasema kwa habari ya uchumi na kukumbusha wajibu wako. Najikumbusha wajibu wangu kwamba kazi ni baraka, kazi sio laana. Halo? Kwa tunapozungumza jioni ya leo kwamba Mungu tubariki, kwamba Mungu tuinue, tunazungumza juu ya kazi. Haleluya. Tunapozungumza juu ya kazi, hiyo ni kweli mojawapo, tunazungumza juu ya shekeli. Halo. Narudia tena, tunapozungumza juu ya kazi, tunazungumza jinsi gani utaweza kupata pesa. Tuko pamoja? Na tunapozungumza habari ya pesa, tunazungumza juu ya maisha yaliyonawishwa na Bwana, yaliyobarikiwa na Bwana. Na asiyependa maisha yaliyobarikiwa na Bwana? Kila mtu anataka kama Bwana ambariki. Hata mimi nahitaji Bwana atubariki. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha nikupatie kweli kadhaa zinazohusiana na kitu kinachoitwa kazi. Kazi, kweli inayohusiana na kazi. Kwanza, kazi ni agizo la Mungu tufanye kazi. Wana wa Mungu nitikieni amina. Anataka tufanye kazi. Alipomuumba mwanadamu wa kwanza, Biblia anasema akampeleka moja kwa moja mbinguni, si ndio? Wapi? Sema akampa, akamweka kwenye nini? Bustani ya Eden. Afanye nini? Biblia nasema jambo la kwanza, amemweka mwanadamu kwenye bustani ya Eden ili aitunze. Kutunza vitu ulivyopewa na Mungu, hicho ni kiroho. Narudia tena, kutunza kitu ambacho umeaminiwa na Mungu, hicho ni kiroho. Jambo aliyoagizwa, jambo lingine la pili, akaambiwa ailime bustani. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako kulima sio kufeli maisha. Mwambie tena, kulima sio laana. Sasa tukubaliane basi, kama kulima ni laana, tuambie wakulima wote waache, afu tuone tutakula nini. Halo, kulima ni baraka. Ni juzi juzi tu zimekuja shekeli hela. Lakini ninachokumbuka maisha ya nyuma, pesa zilikuwa ziko mbali na watu walikuwa wanabadilishana. Unaniletea mtama, mimi nakupa kuku. Unaniletea mchele, mimi tunapeana, nakupa maharage. Ni mbadilishano wa vitu na vitu. Na kama kuna eneo lililobarikiwa ni kwenye eneo la uwekezaji katika kulima. Hiyo inasema kufanya kazi ni agizo la Mungu, na aliyeokoka ni msikivu, na aliyeokoka ni mtiifu. Ukifanya kazi ya Mungu umetii agizo la Mungu. Lakini kweli nyingine inahusiana na kazi, kazi ni afya. Nasema tena, kazi ni afya. Nikinyimwa kuhubiri muda, nikikaa bila kuhubiri, kosa muda kuhubiri, najisikia kuumwa. Lakini nikihubiri najisikia kutiwa nguvu zaidi. Haleluya. Jana nimetoka kule Msumi kwenye utumishi, nikaenda huko Kifuru, nimeingia saa 7 usiku na morning glory nipo. Yaani mwili wako ili uwe sawa sawa, ili ondoe chembe chembe zile za sumu ndani ya mwili wako, unahitaji kufanya kazi. Kwa kazi kweli inahusiana na kazi, kazi ni afya. Lakini kweli nyingine ya tatu, kazi ni maisha ya mtu. Haleluya. Kazi ni maisha. Tuna wasomi hapa chuo kikuu, wapo hapa kina Madam Agripina, punga mkono. Ulianza toka chekechea, unaamshwa, amka. Alikuwa maisha. Tuna madam hapa Judith mwalimu. Amka, ukaamshwa. Ukaingia shule ya msingi, ukaingia kidato, Sekondari. James yuko hapa, mwanasheria hapa, mchungaji. Kakimbizwa. Kazi ni nini? Ni maisha. Lakini alipomaliza chuo akaanza kutafuta kazi, na ukatafuta kazi, na kila mtu akatafuta kazi. Haleluya. Na baada ya kuipata kazi bado unaamka mwenyewe, hata kama yupo mume wako anayekuamsha, hata kama mke wako amshi, lakini ajira yako inabidi kuamshe ya kwamba sasa ni wakati wa kwenda kufanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Muulize mwenzako, mpendwa, unafanya nini sasa? Halo, mgeukie tena, unafanya nini? Ikiwa kazi ni nini? Ni maisha. Kweli nyingine nasema, kumbuka kwamba kazi ndiyo njia mojawapo aliyoiweka Mungu kwa mwanadamu ili kumpatia kipato. Tunaamini kweli juu ya miujiza mingi, tunaamini juu ya utendaji wa Mungu, lakini hata wakati mwingine Mungu akamwambia Musa, Musa, una nini mkononi mwako? Haleluya. Akasema nina nini? Nina fimbo. Kupitia fimbo katengeneza muujiza. Nisikilize, kazi ni njia ya kupatia kipato. Mtu mmoja aseme amen. Hiyo ni kweli ambayo haipingiki. Lakini pia kupitia kazi, na ndani ya kazi kuna kipato. Kazi yako itakupelekea kwenye eneo la pili, kipato. Ukiingia kwenye kipato kutoka kwenye kazi, mzee Swai, ndiyo itakayokuamulia maisha gani unatakiwa kuyaishi. Narudia tena, hii kazi tunayedhani kama ni mzigo, kama ni dhuruba fulani, ni mateso fulani, ina uwezo wa kutuamulia nini tule, nini tuvae, wapi tukae. Nenda kanunue kiwanja Msasani, nenda kanunue kiwanja Oysterbay, kama mtakikuta kule kuna nyumba. Lakini kuna watu hata leo wananunua nyumba Oysterbay. Kuna watu hata leo wanakaa Masaki. Kwa nini? Nguvu ya hela yao, nguvu ya uchumi wao inamhamisha mdogo, inampeleka pale, anakuja kukaa mkubwa. Haleluya. Lakini jambo lingine nimalize na hiyo kweli kuhusu kazi. Kazi ikikupatia kipato inakupa sauti ya kuzungumza. Narudia tena, ukifanya kwa uaminifu na Mungu akakubariki, kitakachotokea ni sauti ya kusema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Nguvu ya uchumi huwa ina nguvu ya kusema. Watasema hivi kwenye ukoo, tunamsubiri Madam Judith, ni kweli ameokoka, lakini maisha yake ya kiuchumi yana ushuhuda. Tukimuita mzee Swai kwenye vikao vyetu, kutoa 1,350,000 haiwi shida. Yule tumuite wa nini? Hata 1,000 10,000 atalalamika. Kwanza atakwambia hata nauli sina. Somo hili tutoe kwenye hatua tulionayo ya chini, itupeleke mahali pa juu alipokusudia Bwana, kanisa liweze kuwepo. Hiyo ni kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tuendelee na eneo lingine.
Tuendelee na eneo lingine ya kwamba kuna watu ambao tumewasoma jioni ya leo, Mungu aliwabariki. Nasema tena, walikuwa ni wenye haki na Mungu akawabariki. Tumemsoma Isaka, Biblia inasema akapanda mbegu. Mwambie mwenzako akapanda mbegu. Na baada ya kupanda mbegu, Biblia inasema miaka ule akastawi sana kupitia zile mbegu. Sasa mimi sizungumzi mbegu za kupanda kwenye TV uko, sio kupanda kwenye redio, no. Nazungumza kupanda mbegu. Mbegu ambayo inazungumzwa kwenye Zaburi ya 126. Haleluya. Mstari wa ngapi? Wa 5 na kuendelea. Napenda tusome mstari. Fungua hiyo Zaburi. Fungua Zaburi 26 mstari wa 5.
Zaburi 126 mstari wa 5. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Endelea.
Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa lisikwepe kupanda. Yaani kupitia shughuli yangu, kupitia kazi yangu unapanda mbegu. Na baada ya kupanda mbegu kuna matarajio ya wewe kuvuna. Nasema tena, baada ya kupanda mbegu, kama Mungu amekupa kupanda mbegu ya kufundisha watoto, panda mbegu kwa uaminifu, wafundishe wale watoto kwa bidii, utavuna. Mbona wengi hamwendi pamoja na Daktari Neema yuko pale. Daktari simama. Wako kule wizarani kwenye wizara ya afya kuchukua mshahara. Hajapanda mbegu kule. Hajulikani kule. Haleluya. Manake kila mtu anaenda mahala ambapo Bwana amempa. Maana katika kweli mojawapo ya kazi nasema, unapoamua kufanya kazi, hakikisha kwenye moyo wako kile unachokifanya ni chaguo lako mwenyewe. Nasema tena, unapoamua kufanya kitu ili uwe na matokeo makubwa, hakikisha unachokifanya ni chaguo lako mwenyewe. Utafanya kwa uzuri sana. Kwa nini leo washirika wengi wanafanya leo kinakufa, kinaanza leo kinakufa? Sio, yani unafanya kwa mkumbo wa mtu mwingine. Anafanya kwa sababu mama fulani anafanya. Kama hujaambiwa, kama Mungu hajakwambia usiuze mkaa, usiuze. Muulize Mungu cha kwangu ni kipi, na akikuonyesha kisimamie kwa uaminifu. Nasema tena, kama Mungu hajakwambia usifanye jambo fulani, usilifanye. Utapoteza muda. Hakitaenda. Leokadia, tuko pamoja. Tusifanye vitu kwa sababu nimemwona mama fulani anafanya. Halo, havitakwenda. Mama fulani ni yeye na wewe ni wewe. Jina la Bwana Yesu ibarikiwe. Zungumza kutoka kwenye hatua nyingine kwenda hatua nyingine, lazima tujue kila ambacho Mungu ametuitia tukifanya. Haleluya. Lakini sivyo tu, fanya mahali sahihi. Jina la Bwana Yesu ibarikiwe. Nasema tena, ili kwenye kazi kuwa na matokeo, fanya katika mahali sahihi. Sio kama mnanielewa? Inahitaji kazi kubwa kuanzisha bustani Chalinze. Na mimi naishi wapi? Chanika. Unanielewa? Hiyo bustani ndani ya muda fulani kwa nini? Itanyauka tu. Lakini kifanya kitu kutokana na mazingira yaliyonizunguka, Uwezekano wa kuvuna vitu vingi. Itikia amen. Fikirie kwanza maeneo yaliyonizunguka yananipasa nifanye nini? Kwa maana ruti za kwenda mkoani zaweza kuwa nyingi tena hazina faida. Ni bora ungekuwa na muda wa kukaa hapa maeneo yaliyokuzunguka ukafanya kitu kwa muda sahihi, kwa wakati sahihi, mahali sahihi, utavuna vingi. Itamani sana some pale kiko mbali. So
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12.
ndio.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, na kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Inatosha. Anasema atakufunulia nini? Hazina yake nzuri. Mimi nikadhani kuna migodi iko pale. Nikadhani kuna almasi mzee Swai iko pale. Nikadhani kuna madini yako pale. Lakini anasema hiyo hazina nzuri ni mbingu kutoa mvua kwa majira yake. Kabla hujafikiria maji ya Dawasco, fikiria maji anayotuletea Baba mbinguni kwanza. Sawa? Narudia tena. Kabla hujafikiria maji yanayoletewa kulipa kwa pili, fikiria maji ambayo Mungu wa mbinguni anakunyeshea kwa wakati wake, kwa majira yake, yatumie, yavute, yahifadhi. Kuna wakati mwingine akikatika, utumie yale ambayo amekupa Baba wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Isaka katika mchakato wa kutafuta shekeli, sema akakutana na upinzani. Alipokutana na upinzani, jamaa akaja akafanya nini? Yaani kule visima ambao baba yake alimwachia na nini, wakaja akafukia. Halo. Tunapozungumza habari ya uchumi, tunakataa roho ya kukata tamaa. Tunakataa roho ya kushindwa. Tunakataa roho ya kusema mimi siwezi, wamenifanyia hivi, wamenizibia huku, wakikuzibia huku, geukia upande mwingine. Lipo kusudi la Bwana, usiangalie upande mmoja. Ni kweli visima vimefukiwa, lakini bado Mungu ana njia ya kukubariki. Isaka akasema isiwe shida, Bwana amenipa nguvu. Najua kuna maana penda anasema Mungu atawapa nguvu za kupatia utajiri. Nani ana nguvu jioni ya leo? Hebu fanya hivi. Rudia tena maneno haya, kama nina nguvu mimi tajiri. Sikubali kuletewa letewa, mimi mwenyewe ninavileta, nina supply kwa wengine. Sema amen. Nitawapa pesa. Uko hapa maana una nguvu. Kama una nguvu ungekuwa hospitali, lakini Mungu amekupa neema. Wazee tuna nguvu. Wanawake, inueni pochi zenu hapo tuone. Kama tu hakuna, kuna vioo vioo. Inueni pochi zenu tuone. Sasa mnasema nichukue ya nini, hata mia sina. Neema, inua pochi yako. Inueni hizo pochi. Wanaume inueni wallet zenu. Tuinue hizi wallet. Ndio ya kwako inua. Ndio hana hata mpango ya mchungaji imenona nona kidogo. Sio ya mchungaji na ya kwake anayo. Biblia inasema imani huja kwa nini? Kusikia nini? Na alafu nasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake mwenyewe. Hauhitaji imani ya mtu mwingine. Kama ni kuchakalika mpendwa, tukachakalike vizuri, tukachakalike vizuri, ili tukiingia kwenye kumtumikia Bwana, tukamtumikie Bwana kwa furaha zote. Tunaimba kwaya, tunabadilisha masuti, unabadilisha kiatu unavyotaka, maana uchumi unakuruhusu mzee. Unamnunulia hata mwingine hata kitimoto. Ngubi, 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 ngubi. Unampa mtu mwingine ofa ya kilo 1 ya samaki.
Kanisa la Matendo ya Mitume lilikuwa ni kanisa lililobarikiwa na wakabarikiana wao kwa wao, wao kwa wao. Maana walikuwa na vitu vilivyokuwa vimejaa ndani yao. Bwana kupatie vitu. Inua mkono wako kulia, sema napokea vitu kutoka kwa Baba wa mbinguni, napokea utajiri kutoka kwa Baba yangu wa mbinguni. Utajiri wa kweli haupo kwenye mizimu. Utajiri wa kweli upo kwa Baba yetu wa mbinguni.
Kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia.
Endelea, natembea.
Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katikati ya njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwaridhishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao.
Huyo ni nani wapendwa? Huyo ni Mungu. Haleluya. Anasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima unapatikana kwa Mungu. Acha nikwambie mpendwa, usidanganyike. Utajiri wa kweli haupo kwenye chumvi. Utajiri wa kweli haupo kwenye mafuta. Utajiri wa kweli haupatikani kwenye keki. Utajiri wa kweli haupo kwenye vitambaa. Utajiri wa kweli upo kwenye kanuni ya kumheshimu Mungu, naye Bwana anakubariki. Hatuhitaji kuhangaika ili tubarikiwe. Tunahitaji kukaa kwenye kanuni ya Mungu ili tubarikiwe. Kanuni ili tubarikiwe. Isaka akafanikiwa. Mtu wa pili aliyofanikiwa anaitwa Ayubu. Watu wengi wanamhubiri Ayubu kwa sababu tu ya mapito ya Ayubu. Tumesahau kuhubiri hata utajiri wa Ayubu. Ayubu alikuwa amebarikiwa. Narudia tena, Ayubu alikuwa amebarikiwa. Unajua wakati mwingine shetani anahangaika hangaika na watu, wakati mwingine maskini. Anajua waguni ni wa kwake. Anahangaika na watu wanaokuwa na kihelehele cha kutoa, kimbelembele cha kutoa kwenye madhabahu. Anataka apige kazi zao, lakini asimame kama mtumishi wa Bwana kwamba aweze kupiga akakuweza katika jina la Yesu. Sema amina. Ayubu alikuwa amebarikiwa. Alikuwa na kondoo ngapi? Twende tukaangalia Ayubu hiyo moja. Haleluya. Ayubu moja. Alikuwa mkamilifu mtu wa Mungu, si ndio? Jambo la kwanza anasema huyu jamaa alipata kubarikiwa na watoto wake. Watoto wa kiume 7, wa kike 3, anakuwa nao 10. Unajua wakati mwingine watu hawazai sana kwa sababu wanaogopa kwa habari ya uchumi. Anasema atakula nini? Na wengine wameenda mbali, anasema mimi nazaa tu kwa sababu kila mtu ana nyota yake. We ushindwe. Maisha ni kupambana. Maisha ni kupambana. Mzee mwenzako umekaa wapi? Alikuwa na watoto 10. Lakini mimi nasema yeye jamaa alikuwa na kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na njozi za ng'ombe wale wakubwa kulimia mapunda wa kulimia mashamba mia ngapi? Na punda 500. Jumlisha uone hapo. Hiyo mifugo yake, kasheshe yake. Haleluya. Nimtembelea mwanangu Madam Agripina. Nikaona wale kuku wanavyopendeza pale. Barikiwe mwanangu, punga mkono. Songa mbele. Panuka, panuka, panuka katika jina la Yesu aliye hai. Mpaka shetani asage meno aone wivu. Na waambia watakatifu wa Bwana mpanuke katika vile mnavyovifanya. Hata ambao usemi amina, sema amina. Anza leo. Waliofanikiwa wajaanza juu. Hakuna kinachoanza juu, ni kitu kimoja tu kinaanza juu kinashuka chini, na hilo ni kaburi. Vitu vyote vinaanza chini, vinapanda, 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 vinaongezeka, vinaongezeka, neema hadi neema, utukufu hadi utukufu. Panda, panda, panda katika jina la Yesu. Nimtembelea mwanangu Emi pale. Unaona kaambia, wanakulaje hapa kuku wote hao? Ukibarikiwa isumbui. Bwana Yesu apewe sifa. Tukibarikiwa tunabariki wengine. Leo yani tulie tulie. Ndio nawahubiria leo, siku nyingine mimi sipo. Tunaonana pale nyuma pale. Kesho mimi nitakuwa mratibu mpaka Jumapili. Amen.
Ayubu alibarikiwa. Biblia inasema akawa na wafanyakazi wengi nyumbani mwake. Walokole lazima tubebe watu wengine wa kuwatunza majumbani mwenu. Waliopigika wamekataliwa kwa ajili ya imani tuwabebe walio sahihi, maana tuna vitu vya kuwalisha na kuambia msiwe na wasiwasi. Lazima tuwe na uwezo wa kusomesha yatima walio ndani ya kanisa, maana tumebarikiwa. Hatuna watoto ndani wa yatima, si wapo? Mimi nakupa saluti. Amelea watoto wengi huyu dada huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna kweli inayohusiana na maisha ya mwanadamu. Nasema watu hawatatishwa na vile ulivyo unavyo vitu vingi ukifa. Hawatatishwa mzee Saul alikuwa na gari kubwa kiasi gani, alikuwa na ghorofa ngapi. Nasema jamaa na nyumba 20 mjini. Hiyo haimtishi mtu. Kitakachowatisha watu ni ulivyogusa jamii, ulivyoihudumia jamii. Bwana akupe neema ya kuhudumia watu wengine. Nasema tena, Bwana akupe neema ya kuhudumia watu wengine. Nasema tena, Mungu akubariki, akupe neema ya kuhudumia watu wengine, maana umebarikiwa. Watu wa nyumbani mwake, hata huyo mzee Swai amebeba watu wengi mzee. Nyumba yake kuna watu tena wamefunga na wamewafanikisha. Inua mkono wako upokee neema kuwasaidia watu wengine. Nami napokea neema ya kuwashika watu wengine. Nilizaliwa kutoka Kinondoni, nilishikwa. Nilipokuja Galilaya nitasema na mimi nitawasaidia watu wengine. Jana tulikuwa na mchungaji Konabo, leo tuna mchungaji hapa wapi Karimeli kule Tunduru, kuna mchungaji mwingine yuko pale chuo cha Biblia Mbeya. Tunawashika wengine na wengine ili kazi ya Bwana iende, ili ufalme wa Mungu uendelee mbele. Kwamba Mungu ana vitu vingi kwa ajili yetu. Ibrahimu alibarikiwa. Kwa nini? Kwa makundi ya nini? Ya kondoo, fedha na dhahabu. Tuna Mtanzania hapa tuwahi kumuuliza, uliwahi kuiona dhahabu? Kuiona tu. Sijawahi. Halo? Unamuuliza, uliwahi kufikiri kwamba utafuga hata kuku watano? Unajua tukifuga wakati mwingine tunaondoka kwenye pressure. Nimekula mboga muda mwingi, kama kuna kakuku na kachinja na katafuna vizuri, maana kakwangu. Sihitaji kikao na mjumba nyumba 10. Nyama yenyewe shilingi 9,000 sasa hivi. Sawa? Mnanielewa? Alibarikiwa. Nami nakuombea kwenye semina hii ubarikiwe katika jina la Yesu. Lakini sio kwenye semina hii tu, na kuendelea. Sasa andika kipengele kingine namaliza kuhusu kweli, kuhusu fedha. Maana tunapozungumza kwa habari ya kitu ambacho tunazungumza uchumi, tunazungumza pesa manake. Fahamu kweli ya kwanza kwamba pesa haina mwenyewe. Mnanielewa? Pesa haina mwenyewe. Na wauliza swali, nani alizaliwa akiwa amevaa nguo? Daktari, kuna watoto siku hizi wanazaliwa wamevaliwa nguo siku hizi, maendeleo kidaktari. Na wengi ili kuonyesha mtoto yuko hai, sharti la kwanza lazima alie. Kama alie tunampiga kidogo kwenye makalio ile alie. Manake anakuja kwenye dunia ya kuchakalika. Na kuombea neema ya Bwana kupe kuchakalika. Pesa haina mwenyewe. Kesho ikienda kwa Madamu Agripina milioni 50, inaweza ikawa ya kwako milioni 20, inaweza ikawa ya mtu mwingine milioni 10. Pesa inatembea kweli. Nasema hivi, pesa inatembea ikimtafuta mtu anayefanya kitu ili mpate. Ndio maana kuna pesa ya mtu yenye sura ya mtu, kuna pesa ya nchi. Kweli nyingine kuhusu pesa. Pesa inapatikana mahali popote. Nitikie amina. Pesa inapatikana mahali popote. Nanielewa? Eneo la kwanza unaweza kupata pesa. Pesa inapatikana hata mochwari. Pesa inapatikana hata jamaa anaosha maiti, nipe changu. Na anaosha maiti nyingi na anafurahi ninatenda. Pesa inapatikana popote.
Hata mahakamani pesa inapatikana. Halo? Hata kwenye vyuo vya shule, kwenye sekondari pesa inapatikana. Hata kwa wagonjwa nao wanatakiwa watoe hela. Mwambie mwenzako hata hospitali wanatoa hela. Wewe unasema jamani naumwa, anaambia leta hela. Una bima, maana kulilipia kifurushi chako. Haleluya. Hata hapo ulipo pana pesa katika jina la Yesu. Pale kwenye mtaa wako pana pesa katika jina la Yesu. Nasema tena, kazivute zile pesa, katengeneze pesa ili zije. Kweli nyingine husiana na pesa, pesa ipo kwenye matatizo ya watu. Narudia tena, pesa ipo kwenye shida za watu. Mama, nikikuona unalia mimi ndo napata hela. Nakwambia nyamaza, nikupe jibu ili usilie, nitakue hela. Ndio maana wahuni siku hizi wengine wanauza injili, wanasema ukileta sijui nini nikuuzie hiki chumvi, nikuuzie sijui nini, nitakupatia hiki na hiki, wanatafuta hela. Biblia inasema injili ya kweli tumepewa bure, tunatoa bure. Bwana Yesu apewe sifa. Kweli. Nimalize na kweli hiyo nyingine. Nimesema kweli ya pesa ipo kwenye shida za nani? Za watu. Haleluya. Haleluya. Andika, nishalizungumza kweli na nguvu ya kukuamulia. Sasa ni kwa jinsi gani unaweza kupata pesa? Njia ya kwanza kupata pesa, kaa kwenye kanuni ya Mungu. Kaa kwenye kanuni ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Halafu jambo la pili, kaa kwenye kanuni ya fedha. Kuna kanuni ya Mungu na kanuni ya kifedha. Mtu mmoja aseme amen. Nasi najitegemea. Lakini pia jinsi ya kupata pesa ni vile utakavyoongeza bidii ya kuwahudumia watu kwenye maeneo mbalimbali. Nisikilize. Watu wana shida mbalimbali, kawahudumie watu. Sio kauze injili, no, kawasaidie. Wanahitaji maji, kawachotee maji wauzie. Wanahitaji vitumbua asubuhi, kawapikie vitumbua, kwa pesa. Wanahitaji kunywa chai, wauzie maziwa. Sawa. Tengeneza njia ya kuvuta pesa zije kwako. Shemasi wangu anasema weka mitego. Mwaka huu nimeweka mitego, nimeotesha miche 1800. Sio mwaka hii, miezi miwili, Januari mpaka mwezi huu wa tatu. 1000 mia ngapi? Na nimeisimamia na imesimama. 1000 ni ya mbao. 500 ni parachichi. Sasa ikianza mgodi kutema huko Tumaini, usianze kusema baba baba baba. Ndio sadaka zetu, sio sadaka zako. Mgodi umetema kule. Haleluya. Nilikuwa naongea na mtu nikamwambia, vipi hilo shamba langu la maharage umeshaotesha kazi yenu ngapi? Ndio tumeotesha. Kwa nini? Kwa sababu hata mvua ikinyesha inanyesha kwa kusudi la Mungu. Kufanya kazi kuna kufanya uendelee kuimarika zaidi. Kwa Mungu akusaidie napomalizia. Pesa imejificha kwenye mikono ya watu. Imejificha kwenye matatizo. Mtu mmoja aseme amen. Jinsi gani? Fanya kwa uaminifu, fanya kwa bidii. Bwana akubariki. Naomba usimame. Enda jambo jioni ya leo, mbingu ziko tayari kufanya mambo makubwa. Unafanya mambo makubwa, unafanya mambo makubwa zaidi yale tuyawazayo, zaidi yale tuyafikirio, zaidi yale tuyaombayo. Ni jioni ya leo, ni jioni ya leo, ni jioni ya leo. Jiachilie mbele za Bwana, funika macho yako, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Utaishi kwenye maisha hayo tegemezi mpaka lini? Mwambie Bwana nisaidie. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako.
Masikini, shughulika kuponda ponda roho ya masikini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pambana roho ya masikini, pambana roho ya masikini, pambana roho ya masikini, pambana roho ya mazoea, pambana roho ya mazoea, pambana roho ya masikini kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye mamlaka.
Piga roho ya mazoea, piga roho ya masikini, piga roho ya masikini, piga roho ya masikini, piga roho ya masikini,
Tunalibariki jina lako jioni ya leo, maana umekuweka juu ya mataifa na falme, ili kukanyaga, ili kubomoa, ili kuharibu, kisha kujenga na kupanda.
roho ya masikini, roho ya masikini, roho ya masikini,
Tunabomoa kila roho za giza, tunabomoa kila roho za umaskini, tunabomoa kwa jina la Yesu, tunabomoa, tunateketeza kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu unaweza kutenda Bwana. Ayubu alisimama na kusema, sasa na njia yako Bwana, unaweza kufanya mambo yote na ya kusudi yako hayawezi kuzuilika, hayawezi kuzuilika. Bwana tenda kanisa, Bwana libariki kanisa lako, Bwana inua kanisa lako katika jina la Yesu. Unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazayo. Bwana unaweza kutenda. Bwana unasimama kinyume na kila vizuizi, kila vizuizi juu ya uchumi wetu. Tunabomoa kwa jina la Yesu, tunabomoa kwa jina la Yesu. Onekana Bwana, onekana Jehova, onekana jemedari wa vita, onekana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Fungua uchumi, tusingoje ajira wapendwa. Mungu alishatutengenezea ajira 10,000 mamilioni ya ajira. Yapo, yapo tu, yapo tu. Anza kumwombea mtakatifu wa Bwana. Roho ya kuchagua kazi ishindwe, roho ya kuchagua kazi ishindwe, roho ya kuchagua kazi ishindwe, roho ya masikini ishindwe, roho ya ubinafsi ishindwe, roho ya ubinafsi ishindwe, roho ya kutokuheshimu kazi yako ishindwe kwa jina la Yesu. Roho ya mazoea, roho ya mazoea, unaenda kwa mazoea, unaamka kwa mazoea, unatenda kwa mazoea. Pigana na hiyo roho, kemea na hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Atatubariki, atatuinua, atatuinua, atatuinua kwenye kazi zetu, japo ni kidogo, zitainuliwa, zitabarikiwa. Ninaiona neema, ninaiona neema. Mumekaza kuipenda madhabahu, naye Bwana atawaheshimu, naye Bwana atawaheshimu. Pokeeni hiyo neema, pokeeni hiyo neema ya kufanya mambo makubwa. Tupate watu wakuu, tupate wafanyabiashara wakubwa, tupate watu wanaojiajiri, tupate watu wanaoajiri wengine mahali hapa. Naomba maanisha, kama ni kufuga maanisha, maanisha tu mpendwa, maanisha kufanya kile alichokupa Baba, alichokupa Baba, alichotupa Baba. Kama ni kipawa chako kitumie, fundisha wengine, fundisha wengine, wasaidie wengine, washike mkono wengine, wasogeze wengine. Rika ya baba, neema inatofautiana kwa kila mmoja mmoja, ana neema, ana neema. Bwana achilia upendeleo, Bwana achilia upendeleo. Unaondoka kwenye umasikini, unaondoka kwenye mali ya shida, unaondoka kwenye matatizo. Bwana kubadilishe. Wewe sio Yabesi tena. Kataa jina ya Yabesi, kataa jina la huzuni, kataa jina la huzuni, kataa jina la huzuni. Wewe sio Yabesi tena.